Katika Taasisi ya Uhandisi na Usanifu wa Mitambo Tanzania, na kwa kifupi ni TEMDO, na hapa tumekuja kuzungumza na afisa au mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii. Sasa fatana na mimi, endelea kubaki na mimi tukamsikilize mkurugenzi anasema nini juu ya taasisi hii.
Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi alizoziweka katika kuboresha sekta ya afya. Sasa tunaona karibu kila kata kuna vituo vya afya, kila wilaya zina hospitali, kuna hospitali za rufaa kwenye mikoa. Kwa hiyo hospitali hizi zimejengwa nyingi sana, lakini hospitali hizi zinakuwa na uhitaji wa vifaa tiba kwa sababu ni majengo yanajengwa, yanahitaji vifaa tiba. Sasa sisi tunatengeneza vifaa tiba hapa kwa lengo kubwa la kwanza kuisaidia nchi kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa kuagiza vifaa tiba ambavyo vinaweza kutengenezwa hapa nchini. Lakini pili, unapotengeneza vifaa hapa nchini unatengeneza ajira, kwa sababu kitanda ambacho kingetengenezwa China kimetengeneza ajira China. Kitanda ambacho kinatengenezwa Tanzania kinatengeneza ajira Tanzania. Lakini tatu ni kwamba kwa kutengeneza vifaa tiba Tanzania na kuvisambaza, tunakuwa tayari tumeshatengeneza vifaa kwa mazingira ya Kitanzania, kwa sababu tunaangalia mazingira yetu yako namna gani. Lakini anayenunua vifaa tiba kutoka TEMDO anapata faida kwamba kukitokea breakdown yoyote tunakwenda tuna vifix. Sababu ni mara nyingi sana ukienda kwenye mahospitali utakuta kwenye masto yao vimejaa vifaa tiba kama vitanda na nini, ambavyo unaweza ukakuta kingine kimevunjika tu mguu au kimepinda mguu, tayari hicho kinakuwa hakifai, hakina namna ya kuripea. Lakini sasa TEMDO tutakwenda kuwa tunavifanyia matengenezo hapa hapa nchini. Baadhi ya vifaa tiba ambavyo tunatengeneza hapa, tunatengeneza vitanda vya kawaida vya wodini ambavyo viko kama aina sita tofauti. Kwa maana ya kwamba kuna mwingine anahitaji viwe na matairi, kuna mwingine anahitaji visiwe na matairi, kuna mwingine anahitaji viwe na miamba ya kumzuia mgonjwa akipinduka asidondoke chini, na mwingine anahitaji kitanda cha kawaida. Kwa hiyo viko kama aina sita. Lakini pia tuna vitanda vya kawaida vya vyumba vya madaktari vinaitwa examination beds, vinatengenezwa hapa. Tuna vitanda vya akina mama kujifungulia. Tuna drip stands. Tuna cardiac tables. Lakini pia tunatengeneza majokofu ya kuhifadhia maiti. Nayo yako ya miili mitatu, ya miili minne, ya miili sita, kutegemeana na mahitaji ya mtu. Hivi vitu vyote tunavitengeneza. Na kwa mwaka uliopita wa fedha tumeshavitengeneza vifaa ambavyo vina zaidi ya shilingi bilioni 2. Viko tayari kwenye mahospitali ya Tanzania vinatumika. Mifano mwa hizo hospitali, tuna vifaa tiba vyetu viko kwenye hospitali ya wilaya ya Maswa, tuna vifaa tiba vyetu viko kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando, lakini pia kuna baadhi ya vifaa tiba tunavipeleka kama sehemu ya CSR, huduma kwa jamii. Kwa hiyo ukienda Uhuru Hospital Dodoma pale utakuta kuna vifaa tiba viko vya TEMDO. Ukienda kwenye hospitali ya jiji la Arusha utakuta pia kuna vifaa tiba vya TEMDO. Lakini katika vifaa tiba pia tunatengeneza, kuna kitu kinaitwa biomedical waste incinerator, kichomea taka hatarishi za hospitali. Kichomea taka hatarishi chetu ni special katika namna ambacho kinachoma taka bila kuharibu mazingira, kwa maana ya kwamba kina chemba mbili. Chemba ya kwanza unaweka taka, zinachomwa, unatoka moshi, unaingia kwenye chemba ya pili. Chemba ya pili unachoma moshi, ukitoka pale kwenda juu ule moshi unakuwa ni salama kwa mazingira. Kwa hiyo tumeshafunga vichomea taka kadhaa katika mahospitali zaidi ya 30 hapa Tanzania. Kwa hiyo ni waambie tu Watanzania hasa walioko kwenye sekta ya afya ya serikali na binafsi, hamna haja ya kuagiza vifaa tiba ambavyo vinaweza vikatengenezwa hapa hapa nchini mkaagiza kwa kutumia fedha za kigeni. Waje TEMDO, iko Arusha, tutawatengenezea vifaa tiba na tutakwenda kuvifunga na kuvijaribu kwa kadiri ya mahitaji ya mteja. Hospitali za binafsi zinaruhusiwa kuja kuchukua vifaa tiba hapa, na ninachoweza kusema tu ni kwamba Mtu akiweza kuingia kwenye website yetu www.temdo.or.tz, kule tuna orodha ya vifaa na specifications zake na bei zake. Lakini pia kama ataweza kupata namba yetu ya simu hapa 0765 17 34 00 ambayo inapatikana pia WhatsApp 0765 17 34 00. Akionyesha nia, sisi akitupa namba ya WhatsApp tunamtumia orodha ya vifaa tiba vyote vinavyotengenezwa hapa na specifications zake na bei zake ziko zimeandaliwa. Kwa mfano vitanda vya kawaida vinaanzia kuanzia shilingi 700,000 mpaka milioni 1 kufuatana na aina ya kitanda ambacho unakihitaji na add-ons zilizopo mle kwenye kitanda. Vitanda vya kujifungulia milioni 1 mpaka milioni 1,200,000. Drip stand hizi kuta 100,000, 120,000. Kuna bedside lockers, yale maloka yanakaga kwenye mawodi kwa ajili ya kuwekea thermos na madawa na nini, kati ya 300,000 mpaka shilingi 500,000, inategemeana na aina ya loka ambayo unahitaji. Sasa hivi vitu vyote viko kwenye orodha na bei zake zipo.
Tuna baadhi ya vifaa tiba ambavyo tumeshavisambaza hospitali za Tanzania za rufaa na za wilaya, pia na vifaa vya na vituo vya afya. Moja ya vitu kama hivyo, kuna majokofu ya kuhifadhi maiti, normal beds za aina tofauti tofauti. Zipo ambazo zina matairi, zipo ambazo zina egemeo moja, tunasema single inclination moja, na zipo ambavyo vitanda vingine vina double inclination na vipo vingine vina cover kati ya huku na huku. Lakini pia tuna vifaa vya uchunguzi vya madaktari tunaita examination beds. Lakini mbali na hiyo pia tuna mtambo mkubwa tunasema tunaita high tech wa kuteketeza taka hatarishi ngumu za hospitali ambao tunaita ni biomedical solid waste incinerator. Mbali na hiyo pia tuna visanduku vidogo vya kutunzia kama chai, tunasema bedside lockers, tuna hospital screens, delivery bed, vifaa vya kujifungulia mama wajawazito. Kwa hiyo ni phase 1 ambayo tumeanza nayo kwa upande wa kusupport sekta ya afya hapa nchini.
Tumekuletea taarifa kubwa kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la taasisi ya uhandisi na uchakataji wa mitambo, niite afisa masoko, nyuma ya kamera Prosper Rutayuga. Hadi wakati ujao.
Dokini Organic Farming Company Limited, kampuni pekee iliyodhamiria kukupa chakula bora sahihi. Tumekuletea bidhaa mpya nzuri ya murwa. Haya ni majani ya chai ambayo yanafanya kazi kubwa mwilini, detoxification, uondoaji wa sumu taka mwilini, bad cholesterol, kitambi ambacho hakina sababu, obesity. Wenzangu na mimi ambao eneo la ndoa limekuwa changa baridi, mishipa haifunction, damu haipiti vizuri, mishipa ya capillary ya vena na artery imelose, imelala. Ukinywa hii chai ya murwa, mishipa yote inakuwa imara. Sio pengine Dokini Organic Farming kwa murwa, majani ya chai mazuri sana, unaweza kunywa bila kuweka sukari, bila kuweka asali. Sio mahali pengine, ni 0768887124, 0764927698. Njoo Dokini Organic.